Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji kwenye kongamano la kimataifa la sekta ya nishati litalofanyika Novemba 12 hadi 13 jijini Dar es Salaam. Kongamano hilo litawakutanisha wadau wa sekta ya mafuta, watunga sera na wawekezaji katika sekta hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waagizaji na Wasambazaji wa Mafuta Tanzania, Raphael Mgaya, amesema kongamano hilo linalenga kujadili fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya nishati ikiwemo mafuta, gesi pamoja na teknolojia ya nishati mbadala.
Hii kongamano litakuwa la siku mbili na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba serikali pamoja na wadau wanakutana kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, lakini pia kuweza kujua malengo ya serikali katika kuvutia wawekezaji katika sekta nishati ni yepi, lakini pia kuwawezesha wawekezaji kujua fursa zilizopo Tanzania katika sekta nishati ni zipi. Na kimsingi hii conference au mkutano unafanyika kipindi mwafaka kwa sababu kuna mambo makubwa mawili ambayo yametokea Tanzania hivi sasa. Cha kwanza ni ile kamati ambayo Mheshimiwa Rais aliiunda kwa ajili ya kurekebisha sheria za kodi ili kuweza kuvutia wawekezaji nchini. Tunadhani kwamba kwenye huu mkutano serikali itapata fursa au taasisi zake zitapata fursa kuweza kuwaelezea wawekezaji mazingira bora ya uwekezaji katika nchi yetu kwa maana ya hizo tax reforms ambazo zinafanyika. Cha pili, wiki kama mbili zimepita, nadhani tulisikia ripoti kuhusiana na maendeleo ya majadiliano ya mradi wa LNG kwamba ni mazuri na kwamba matarajio ya serikali ni kwamba ndani ya mwaka huu kabla mwisho wa mwaka wanategemea kuconclude yale majadiliano. Kwa tunadhani hii conference inakuja wakati mwafaka kwa maana kwamba nchi yetu itaweza ku showcase the opportunity mbalimbali za uwekezaji kwenye sekta ya nishati, na hasa ukizingatia namna ambavyo huu mradi mkubwa utakuja kutoa taswira nzuri ya kiuwekezaji kwenye sekta nishati, kwa sababu mradi ambao ni wa gharama za dola bilioni 40 ni mradi mkubwa, lazima utakuja na fursa nyingi sana. Kwa hivyo tunategemea kuwaleta investors ambao kwa hiyo obvious watakuwa ni moja ya watu ambao watakuwa na interest za kuwekeza kwenye sekta ya nishati, lakini pia kuwaleta makampuni ya nishati kwa maana international energy companies pia nao waweze kuja kuangalia ni fursa gani ambazo wanaweza wakazitambua na kuweza kuzichukua nchini, lakini pia kuwaleta pamoja wataalam kwenye sekta ya nishati kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kwa sababu katika hizo siku mbili pamoja na kwamba kutakuwa na opportunity ya makampuni ku showcase their products, lakini pia kutakuwa na dialogue. Kutakuwa na dialogue za siku mbili ambapo kutakuwa na panel mbili za katika zote siku zote mbili kwa ajili ya wataalam kujadiliana mada mbalimbali kwenye sekta ya nishati, kwa maana ya kujua nini ambayo yanaendelea duniani, kwa maana ya new trends, emerging trends na vitu kama hivyo.